Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kitu ambacho kwa sasa hivi bwana kinaendelea mitandaoni ni kwamba watu wanajiuliza sana. Vipi kuhusiana na mtoto wa Kajala Masanja Paula? Paula vipi? Mbona arudi shuleni? Paula kwani Uturuki kuna vita? Kwani Uturuki kuna vita? Why mpaka sasa hivi karibia miezi kadhaa bado yuko tu hapa Bongo? Kwa nini arudi shuleni? Kwa nini arudi masomoni? Watu bwana wakarejelea kwa Mange Kimambi kitu ambacho aliweza kukisemaga kwa mara ya kwanza kwamba bwana huyo mtoto hatarudi tena shuleni. Hatarudi tena shuleni na amekuja Bongo kwa sababu alikuwa anaumwa corona. Lakini ukiachilia mbali na kuumwa corona na nini, lakini hatarudi tena shuleni, ndo masomo yameshaishia hapo. Na siku zinaenda, miaka inasogea, mtoto bwana haendi shule. Mtoto bado yuko shule, bado yuko nyumbani anakula bata na mama yake. Watu wengine wanasema kwamba mtoto huyu bwana ameanza kukosa maadili mpaka anaanza kuingilia penzi la kuanza kucontrol mahusiano ya mama yake. Kwamba bwana naye anakuwa na sauti kuhusiana na Konde Boy Mjeshi kumlilia mama yake kimapenzi. Kwa hiyo naye anaingilia kati na anasema kwamba over my dead body, mamangu hawezi kurudi kwa Harmonize. Kwa hiyo watu wakasema kwamba huyu mtoto inabidi aende shule ili awe na maadili, lakini vile vile akasome huko aje aendelee na maisha yake. Sasa Mange Kimambi yeye amekuja na kusema pia kwamba hivi Kajala jamani, mnakumbuka alinichamba kweli kweli? Hivi wangapi wanakumbuka kipindi kile nilichambwa na Kajala sababu nilisema kuwa Paula huko Uturuki hasomi wala nini. Kajala nilinjia juu kama moto wa kifuu. Anasema kwamba akaposti na kibarua cha admission. Baadaye akaposti mavideo ya Paula yupo darasani. Haya, kiko wapi leo? By the way, Mange Kimambi alisema mtoto huyu bwana hasomi, bali anaishi tu kwenye madangulo ya wadangaji, sijui ni nini, unajua zile. So anasema kwamba lakini waliweza kujibu kina Kajala Masanja pamoja na mtoto wake kwa kuposti video yuko darasani, video ya chuo, admission letter na vitu kama vile. Huyu mwingine akaendelea kwa kusema kwamba haya kiko wapi leo? Paula si yuko karudi Dar es Salaam, utasema na yeye alikuwa Ukraine kama kwamba kuna vita. Hivi ni miezi mingapi imepita toka niseme Paula hasomi na sio amerudi Dar es Salaam? Niliwaambia na siku amerudi Dar es Salaam niliwaambia huyu harudi tena Uturuki, ndo karudi kimoja. Hiyo Kajala alinichamba kweli kweli. Kwamba hiyo Kajala hakunichamba, anasema kwamba alijikausha. Anasema nao Paula kabaki na kazi ya kutupiana vijembe na Faima. Baada aende shule amekaa anagombania mwanaume, alafu amekuwa mshari hatari mpaka mahusiano ya mamake Harmonize kamo kanajibu. Anasema kwamba especially ukizingatia kwenye kenyewe ndo kalimrekodi babake wa kambo akiwa uchi. Anasema hii situation ya Paula is just so sad. Kwamba is just so sad to watch. Anasema kwamba kitoto tumekiona toka kinakuwa, yani mbele ya macho yetu tunakiona toka kiko innocent mpaka kina kubuhu, yani kinapita mule mule alimopita mama yake. Haya bwana. Lakini Kajala Mange Kimambi anasema hivyo kwamba bwana mwanzo mama yake alimchamba kweli kweli, Kajala Masanja alimchamba pamoja na Paula pia alimchamba kwamba bwana yeye yuko masomoni anasoma na nini, taarifa ambazo anazitoa ni za uongo. Lakini kwa sasa hivi mtoto Mange Kimambi baada ya kusema kwamba Paula karudi Dar es Salaam ndo mazima, hatarudi tena Uturuki. Na kweli mpaka sasa hivi mtoto bado yupo Dar es Salaam na anaendelea kuchambana na kina Faima, lakini vile vile anaendelea kuchambana na Harmonize kuhusiana na mama yake kutorudi huko. Hapa mwingine akaja akasema kwamba Paula, anasemaje huyo? Anasema Paula kavutwa na Zuchu. Ukute ndo sababu ya RAYVANNY kuondoka, kwamba Paula kavutwa na Zuchu ili wawe wote kwa Diamond Platnumz. Ukute ndo sababu ya RAYVANNY kuondoka. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Juma Lokole atasema anasomea online.
Anko kama anko, au sio? Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Mimi kiukweli simpendi Paula. Anasema Fahyma angemwacha tu kabisa kafia mbele. Mwingine akaja akasema kwamba hasa tangu lini paka akazaa njiwa? Kwa sababu kwamba maji kufata mkondo. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Mimi napenda sana Kajala jamani, nampenda sana Kajala, anajiheshimu mno na anajua analea mwanae vizuri, ndio maana Paula aliweza kumwaibisha Harmonize na akamwambia mama yake ukweli. Big up sana Paula na Kajala, Mungu azidi kuwatetea. Akaja akasema kama ana malezi mazuri angemwaibisha kabla ya kulala naye. Kwamba kama ana malezi mazuri si angemwaibisha kabla ya kulala naye, sio baada ya kulala naye. Ya, kuna watu ambao wanaamini hivyo kwamba bwana Paula, Mange Kimambi pia aliweza kutuambia kwamba Paula bwana aliweza kuwa na mahusiano na Harmonize toka mwaka 2018. Kwa maana yake hata mama pale kuwa na Harmonize maana yake ni amemkuta mtoto. Unaona, lakini sasa Harmonize baada ya kufika pale, so ndio maana hata kwenye zile video zake Harmonize anasema kwamba sasa hivi nimesha improve, sio kama yule wa zamani. Kwa hiyo watu wakaamini inawezekana Mange Kimambi yuko sawa kusema Paula pamoja na Harmonize ni watoka mwaka 2018 kwa sababu unamsikia Harmonize anasema nimesha improve, manake ni mtu ambaye alikuwa naye na sasa hivi anasema ameshakuwa bora zaidi kuliko alivyokuwa mwanzo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba inawezekana alikuwa anasoma kweli ila amedisco labda. Ongea saa kwamba Mange unavyomsemaga Paula utasema yeye kulea anaweza, waili wa kwake analelelewa na watu wengine, so sad story. Huyu mwingine sasa kwamba sasa kama mama yake kwa sababu kwamba wazazi tuwalee watoto kwa makini, mtoto akiwa anasoma mpe muda asome, akifaulu mfanyie anachokipenda kupewa kama pongezi. Paula maskini mama yake asingeunga mkono maamuzi aliyochukua Paula, ni kama anamfundisha hata kama alitaka jiua, sijui angekaa pembeni, huenda mbeleni angejirudi na akarudi kusomea chochote kwanza. Lakini pia wamama, hata kama mwanao ni mzuri aje, usimposte sana kuonesha umma mwanao mzuri, labda under 10 years, 10 years, otherwise unachokitafuta utakipata. Kuna mtu anaona umeanza kumweka mwanae, kuna mtu naona ameanza kumweka mwanae rehani, ni rest jamani. Yule mwanae anaonesha kabisa anapenda kujirekodi na kupostiwa, akiona video tu mbio, alafu akameanza kujikuza kuza. Anasema mtoto muda wote mahotelini baada ya kusoma. Ila yangu macho simuombei mabaya. Kama mzazi kuna haja gani ya kumposti binti? Alianza kuota kwamba kuna haja gani ya kumposti binti aliyeanza kuota vinyonyo, picha nyingi kweli kweli, unamuonesha nani? Kuna usemi usemao kuza si shida, kwamba kuzaa sio shida, ameandika kuzaa sio shida, ila shida ni kulea. Okay, kwa comment yako hapo chini sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.